Mtoto.
Niachane na mtoto nini? Mtoto ni wako ama ni wangu?
Wachana mtoto. Nakwambiaje?
Mtoto ni wako ama ni wangu?
Ulimpeleka boarding school?
Wewe na wewe, hii ndio boarding school.
Hapana mami, enda alinitoa shule.
Ngoja, hebu acha.
Ataka kutoa shule.
Kia.
Ala, mbona huwezi niambia mimi?
Eh, nilimtoa shule.
Sasa alinitoa na akanipea pesa akaniambia, hapana mam, hapana mam.
Hebu simama, sijui mmekaanishana hapa nini, mnaambiana nini?
Hebu achana na mtoto.
Kuja hapa, kaa hapa. Ati nini achana mtoto?
Hebu achana na mtoto.
Hii ndio Nakuru.
Tafadhali wacha kuvuruga mtoto.
Hii ndio Nakuru na kujanga.
Wacha kuvuruga mtoto.
Unatoa mtoto shule, unamleta huku. Unamnunulia hadi pombe.
Nakwambiaje?
Si ndio? Unamnunulia hadi pombe, si ndio?
Hii tulikuwa tuna dance naye juu ameboeka shule sana. Hizo miaka zote ameboeka shule sana.
Hebu sikieni huyu. Unajua tunaweza kuweka kofi.
Unasikia? Eh?
Hiyo ni reasoning gani unanipea hapa?
Mama Emali, wacha nikwambie tafadhali, tafadhali kitu moja.
Hiyo ni reason.
Usijaribu kuniguza. Unasikia?
Utafanya nini?
Mimi nimekutoa mbali.
Utafanya nini?
Nimekutoa wapi? Eh?
Ati nini?
Mimi sina, mimi ndio
Hata beta ungenitoa, ungeniacha nikae kwenye nilikuwa.
si mimi ndio nimewalea. Si nimewaletea vizuri juu.
Kwa hivyo unanishika aje wewe?
Yeah, tafadhali.
Unanishika aje?
Tafadhali, hebu sikia.
Hebu niachilie mimi.
Hebu tupeane heshima.
Niachilie wewe.
Tupeane heshima.
Hatupeani, hatupeani.
Tupeane heshima.
Kama ungetaka hiyo heshima, ungekuwa na Ameri.
Eh? Nakwambia tupeane heshima.
Hakuna heshima tunapeana.
Unajua kwangu hata naweza kufukuza.
Si unifukuze saa hii.
Unajua naweza kufukuza.
Kwani unafikiria ni nini?
Ati unafikiri kwani nimekutoa wapi? Nimekutoa wapi? Unajua kwangu naweza kufukuza.
Kwani saa hii tuko na wewe? Wewe maneno yako na mimi iliisha.
Hebu sikia, uko na kwenyu. Sawa?
Nilikupatia Ameli mjue kwenye mtapelekana na huyo mtoto.
Uko na kwenyu. Mimi nime
Hebu kidogo. Toka na huku. Najifanya umelala, toka.
Halo.
Halo, nini toka? Najifanya hapa tumelala, kaa chini hapo.
Kwani shati una change na
Mama Meli, nini mbaya?
Ah, kaa chini, unaniuliza maswali
shati una change na
Mama Meli, nini mbaya?
nini?
masaa mangapi?
Sijui, kaa huko. Unaniuliza nini?
Kwa nini unakaa ni kama unalia?
Kuja ukaa hapa. Jua ni
Kwa nini unakaa ni kama unalia?
Ah, pita na huko.
umeleta hii mambo yote na una kwani kwenda kuchange una change na masaa mangapi?
Niuliza maswali una adabu.
Boss, mimi nilikuwa nimelala. Sawa?
Umelala nini?
So umelala nini sahi?
Na huyu ni nani?
Hata umkumbuki. Kaa chini.
Umeanza kuleta wanaume kwa nyumba? Eh?
Kaa chini huko. Jack, uliona tu vizuri ni uchukue Amelia. Ni kitu ingine ulikosanga?
Amelia, Amelia, Amelia nimemlea vizuri, nimempeleka boarding school, nimempeleka kila kitu shopping. Nini, kuna kitu shopping ushaifanya kwa hii nyumba?
Sasa juu ulimfanyia hiyo shopping yote ukamfanya bibi. Ukamfanya sasa angalia kama sahi ako na mimba.
Amelia, mimi
Utalea huyo mtoto?
sasa mimba imekujia wapi na mimi?
Huyo Ati nakuja wapi na wewe?
Na si yako shule, yako boarding.
Ako boarding wapi? Si ndio boarding yake? Si ndio imekuanga boarding? Wewe usianze kunibeba ufala wewe.
Sasa nikuli Amelia.
Usianze kunibeba hivyo. Unasikia? Sasa hivi vile tumeenda nini alipimwa, hakupatikana na mimba. Ni ya nani? Ni ya Holy Spirit ama ni ya nani?
Sasa kama imepatikana na mimba, ndajuaje ni ya mwalimu wake ama ndajuaje ni ya mwanafunzi mwenzake ama deputy? Yeah.
Kwani DNA hazikuangi? Acha nikwambie huyo mtoto ni wako na ni wako na ni wako.
DNA
Amelia si mwenda wazimu akisema.
Amelia, mimi kutoka nimpeleke shule, nimfanyie shopping nini kila kitu namfanyianga. Visiting mimi ndio naendanga peke yangu. Yeah? Amelia mimi nimemlea.
Si ulikuwa unaenda visiting ndio mlete huku? Si ulikuwa unamwendea visiting ndio mlete huku?
Mimi nakuuliza aje, mimi ukiniangalia mimi eh?
Na huyo class teacher si mlikuwa mnasemanga hadi midterm hiyo shule hakunanga ni visiting.
Mtoto mdogo mimi napelekana wapi na yeye?
Ati tunapeleka mkikunywa hapa mlikuwa mnakunywa uji.
Eh. Nalea mtoto.
Ila siku niliwapata hapa mkikunywa.
Sasa unaweza kula kuku na mayai yake? Eh?
Usinibebe hivyo wewe.
Nakwambia aje, unaweza kula kuku na mayai yake?
Naweza kuwekelea makofi saa hii juu. Unaniuliza swali nakaje? Nilikupata na nani huku kwa nyumba?
Unajuaje kama ni unajuaje hiyo mimba alipata shule kwa mwalimu?
Tulikupata wapi? Na wewe ulikuwa mnafanya nini na yeye kwa hii room?
Eh?
Si alisema mmekaa huku 2 months.
Amelia Kenya alifanya pia
To make the matter worse, mmekuwa mkitumia mtoto kutumia nini drugs, si ndio?
ati drugs tena. Drugs zinakujia wapi?
Kwanza hiyo kitu nikikumbuka wewe. Si
Drugs zinakujia wapi? Na wacha nikwambie Mama Amelia, wacha nikwambie kitu moja, tafadhali usiniguze, usiniguze tafadhali.
hajapimwa, hakupimwa. Utafanya nini? Utanifanya nini?
Mama Amelia, tafadhali usiniguze.
Simama, utafanya nini? Acha nikukaribie vizuri. Nione kama ongea hivyo venye unaongea.
Nikuulize aje? Hiyo shule, hiyo shule, eh?
Si mmetumia hadi drugs kupatia mtoto?
Ni mwalimu gani sijui huko? Kila mwalimu namjua, si ndio?
Ni mgani wewe mwenye mlikuwa mnafanya na yeye deal?
Fanya aje?
Class cha Amelia ni hebu niambie ni mwalimu mgani huyo?
Ule mwalimu tulipata wa kwanza hiyo shule anaitwa Mike. Hebu muulize. Eh?
Kama ni Mike huyo naweza mpigia simu akuje.
Mpigie sahi, mpigie sahi akuje hapa hapa.
Lakini mliona vizuri, uliona vizuri ni utumie mtoto akuwa transport hizo nini madawa, si ndio?
Atakuambia sasa mimi
Kwa hivyo hata hakuna kazi unaendanga Nakuru.
sasa hata si mimba, si mimba, si dawa, si nini.
Si useme wewe ni drug peddler tu vizuri. Kwani mimi ni amepimiwa wapi?
Eh? Sasa mimi mwenyewe ndio
Tumekuwa hospitali.
Tumekuwa hospitali. Aya, nikuulize aje, mimba umejuaje ni yangu?
Ni mimi daktari, mimi nimesema hizo mambo yote.
Umejuaje mimba ni yangu?
Nani mwingine tulipata na yeye?
Eh?
Mtoto hata yeye mwenyewe alisema mnakuanga na yeye.
Mzee wangu, unajua unatucontradict, sawa?
Sikia, iko hivi.
Unauliza mimba ni ya nani na mama ya mtoto anajua mtoto anakuanga boarding school, si ndio?
Ehe, anakuwa boarding.
So, kama anakuanga boarding school na ni wewe umekuja hapa katikati umechukua nyumba, akitoka shule anakuja kwa hiyo nyumba. Hiyo mimba itakuwa imetoka wapi? Shule ama kwa mwenye alimchukulia nyumba?
Hiyo siku moja tu alitupata na huyo msichana, mi nafanyaga kazi Nakuru. Kazi ya plumbing. Unasikia?
Acha kutubeba hivyo.
Wewe si kuna episode ulisema hapa ati ufanyangi kazi Nakuru.
Kazi ya plumbing nini?
Nafanyaga kazi Nakuru.
Oh, leo amefanya.
Na hiyo siku nilienda kumvisit, nikamchukua, nikamtoa shule, nikampeleka kwa hoteli, nikambaia chips, nikambaia kuku, nikambaia masausage. Alafu unakuja kusema mimi nimeweka mtoto mimba.
Sausage. Sausage ni hizo pombe tuliwapata hapa nazo kwa meza. Hiyo ndio sausage.
Mimi nimeweka mtoto mimba. Eh?
Hiyo ndio sausage.
Sasa una expect mtoto akule githeri miaka yote?
One thing, hiyo shule it's a girls nini school.
Eh? Yeah.
Acha kucontradict maneno hapo, kwanza kuniambia ati anaweza kuwa amelala na sijui na vijana.
Na mbona nilikubaliwa mimi mwenyewe nimtoe shule nimpeleke nikamfanyie visiting?
Hiyo ndio nataka kujua, hiyo deal yenye mnachapanga na huyo mwalimu. Hiyo ndio nataka kujua.
Mimi nilimchukua nikampeleka supermarket, nikamfanyia shopping, nikamfanyia kila kitu.
Na wallahi nikijua hatutamalizana vizuri.
Fanya DNA vizuri, uconfirm mtoto ni wa nani.
Na ikifanya ipatikane mtoto ni wako. Ujue hizi maneno bado haijafikia wazazi wewe.
Nakuuliza aje?
Ni aibu sana.
Mama Imali, fanya aje?
Ulikosa tu mtu mwingine huko ukachukua tu Amelia.
Hebu sikia. Hebu sikia, sio mimi, sio mimi, sio mimi, sawa?
Ulikuwa unamsomesha ndio umpe mimba. Sio wewe nini?
Na usikie na usikie na usikie mara ya mwisho, sio mimi. Na siwezi fanya kitu kama hiyo.
Ni nani? Ni nani? Huwezi fanya kitu kama hiyo.
Siwezi fanya mtoto mdogo kama huyo.
Tuliwapata mkifanya nini huku? Mlikuwa mnashikana pale hata mkidance. Ulikuwa una dance na yeye kwa nini?
Tulikuwa tuna dance na yeye, tulikuwa tuna dance na yeye juu ameboeka shule sana.
Huyo ni warika yako, mtoto ni warika yako.
Hizo miaka zote ameboeka shule sana.
Hebu sikieni nini? Unajua tunaweza kuweka kofi.
Unasikia? Eh?
Hiyo ni reasoning gani unanipea hapa?
Mama Emali, wacha nikwambie, tafadhali, tafadhali kitu moja, usijaribu kuniguza.
Hiyo ni reason.
Unasikia?
Utafanya nini?
Mimi nimekutoa mbali, nimekutoa wapi?
Utafanya nini?
Eh?
Ati nini?
Mimi sina, mimi ndio si mimi ndio si mimi ndio si mimi ndio nimewalea.
Hata beta ungenitoa, ungeniacha nikae kwenye nilikuwa.
Si nimewaletea vizuri juu.
Kwa hivyo
Hmm? Hii nyumba ile nikuulize aje?
ukaona tuweke sisi ni mabibi wako, si ndio? Sasa juu ako na mimba, utamuita aje huyo mtoto?
Mimba sio yangu.
Utamuita aje?
Mimba sio yangu.
Na utampeleka wapi?
Huyo mwalimu anaitwa, huyo mwalimu nasema, hebu muite hapa saa hii saa hii, aconfirm.
Juu huyo mtoto ni mwita ama ni mimi namjua ama ni wewe? Wewe ndio utatuambia huyu mwenye mnaongeanga na yeye.
Nakwambia aje? Ita huyo mwalimu nasema, si huyo ndo tulipata wa kwanza akaadmit mtoto shule.
Huyo class teacher. Wapi hiyo simu?
Si ndo alikuwa wa kwanza? Si wewe ndo ulichukua namba yake?
Oh, kwa hivyo venye aliadmitiwa, hiyo ndio mnachapanga deal na yeye, si ndio?
Si ulichukua namba yake? Eh? Si ulichukua namba yake?
Ya kutransport hizo drugs.
Sasa nikuulize, dawa zimekujia wapi kwanza?
Oh, uko kwa hospitali, ni mimi ni mwenda wazimu nikisikia.
Eh? Da. Ni dawa umempata na dawa? Juu tumekuwa.
Hizo zenye zimepimwa, zilikuwa zinapimwa nini?
Sasa nikuulize, daktari akiekelea vitu zake, eh? Mbona mimi unaniekelea?
Results zimesema nini wewe? Acha kunibeba hivyo unanibeba.
Ni sawa, hebu sikia, hebu sikia, hebu sikia kitu moja tafadhali.
Results zimesema nini? Juu tuko nadi na results na kila kitu.
Eh?
Ni mimi nimesema. Ni mimi nimesema.
Mimi ndio nikuulize, mimi ndio namuwekanga dawa?
Mimi.
Mimi ndio namuwekanga dawa? Eh?
Hiyo ni swali ya wewe ndio unajua kwenye mnafanyanga na huyo mwalimu mna transport hizo drugs.
Mimi nakuuliza, mimi ndio namuwekanga dawa? Hmm?
Sijui.
Sasa halafu hizo dawa nikuulize, utaekaje mtu dawa ati apeleke mahali kwingine na umwezieka kwa mwili?
Are you stupid? Are you stupid? Kwani hujui venye kunaendanga?
Mtoto wako ndio anatumia dawa.
Na ni wewe ulimfunza, usiniambie hivyo.
Mama Emma, tafadhali sikia, sikia, tafadhali, tafadhali, hebu sikia.
Ni wewe unanishika aje wewe? Unanishika aje? Hebu niachilie mimi.
Hebu tupeane heshima, tupeane heshima, tupeane heshima.
Niachilie wewe. Hatupeani, hatupeani. Kama ungetaka hiyo heshima, ungekuwa na Ameli.
Eh? Nakwambia tupeane heshima.
Hakuna heshima tunapeana.
Unajua kwangu hata naweza kufukuza.
Si unifukuze saa hii.
Unajua naweza kufukuza.
Kwani unafikiria ni nini?
Ati unafikiri kwani nimekutoa wapi? Nimekutoa wapi? Unajua kwangu naweza kufukuza.
Kwani saa hii tuko na wewe? Wewe maneno yako na mimi iliisha.
Hebu sikia, uko na kwenyu, sawa?
Nilikupatia Ameli ujue kwenye mtapelekana na huyo mtoto.
Uko na kwenyu. Mimi nimejaribu kukusaidia. Angalia venye umenona, angalia mwili yako.
Mwili wangu ni ya kunona, sikiza.
Nimejaribu kukusaidia, nimejaribu kukusaidia.
Na wewe unaoni kwa nini? Je, usherati.
Sawa?
Ndio hata huwezi naona, si ndio?
Sikia aje, fanya aje tafadhali. Hebu sikiza kitu mzuri. Hebu tafuta DNA ya hiyo mimba, ujue ni ya nani. Sawa?
Na ikitoka ni yako. Niambie.
Itoke ni yangu.
Utafanya nini?
Sasa mimi nalalaje na mtoto? Mimi nilale aje na mtoto na nimekuacha kwa nyumba?
Mlikuwa mnakunywa uji kwa hii nyumba, mlikuwa mna dance, mlikuwa mmeshikana.
Eh?
Na una hata aibu.
Kudance na mtoto ni vibaya?
Una hata aibu ukishika mtoto wa rika ya sijui.
Kudance na mtoto ni vibaya? Wewe tafadhali. Mtoto unaniharibia wakati. Kuna mahali nafaa niende. Sawa?
Ati uende, hakuna mahali unaenda.
Kuna mahali nafaa niende.
Hakuna mahali unaenda.
Niko na contract Nakuru bado.
Ya usherati bado, si ndio? Si ndio unaendea?
Nakuru. Sawa? Niko na contract. Sawa?
Hakuna mahali unaenda.
Tafadhali.
Unaenda kukula nani Nakuru?
Hebu nipe space.
Hakuna mahali unaenda.
Utashangaa.
Busa, alafu nikuulize, na wewe umetokea wapi juu naona ni kama mko na connection ile shamba nilinunua juzi mninyang'anye.
Hey,
Hiyo ndio naona hiyo ndio mnapanga. Hmm? Wewe umetokea wapi?
Uliza bibi yako mimi ni nani?
Huyu ni nani?
unataka kujua si umuulize.
Umeanza kuleta wanaume kwa nyumba?
Unafikiria mimi venye unafikirianga ndivyo nafikiria?
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Eh? Si polisi, si nani?
Mm.
Si ni nani? Ajali ID yako iko wapi?
Nakuexplainia kama nani? Nakuexplainia kama nani?
Huyu ni nani kwanza?
Kama nani? Nakwambia kama nani wewe?
Mama nani? Junior, fanyaje?
Nakwambia kama nani?
Hebu nitafutie viatu. Nataka kutoka.
Na una aibu. Hakuna mahali unaenda.
Mtu
Kalisha mwili hapo. Hakuna mahali unaenda. I have to deal with you.
mimi nikichukua mwiko, eh?
Tibu iko.
Hii mwili hii nikichukua mwiko, eh?
Chukua mwiko nichukue kisu. Wallahi naweza kumaliza leo. Enye umenifikisha hapa, hata sijui tunaongea nini na wewe.
Nikichukua mwiko
Hata sijui tunaongea nini na wewe.
fanya aje? Nakwambia fanya DNA ya mtoto wako, sawa?
Hiyo ni nini na nini?
Hiyo ni simu inalia.
Simu yangu
Na si tulikuwa tumechukua simu yako.
Alitafuta ingine. Alitafuta ingine ndio hii.
wacha, wacha,
Cheki. Ona.
Unarudisha nini?
wacha simu yangu napeleka wapi?
Huyo nani anakupigia?
Leta.
Wacha, wacha.
Huyo nani anakupigia?
Ah, we, hii ni privacy, hii ni private, sawa?
Lazima niangalie.
Hii ni kitu private, hii ni kitu private.
Private nini? Private nini? Hey.
Nani huyo amepiga?
Hebu leta hiyo simu.
Jiangalilie. Hauna adabu
Nani
Hata ni
hapa.
huyo amepiga?
message inaingia, mnaweza ona?
Eh?
Director confirm uone ni message imekuwa inaingia. Unaona ni message.
Hey.
Sikia, hiyo ni contract
Mmeona?
Acha nikuambie
Songesha mbali kidogo.
imeapproviwa, sawa?
Jack, acha nikuambie. Kwenye umenifikisha ni hivi.
Iko sawa?
Si umesema tunaweza chukua kisu tumalizane saa hii saa hii.
Fanya aje?
Ionyeshe message. Ni message imeingia.
Hmm? Kama unataka kukula leo jioni, hmm? Ni mimi mtakula, sawa?
Ai, kwani kuna kitu kingine
Mm.
Acha niweke
Ni mimi
tumebakisha mimi na wewe?
hapa.
mtakula. Sasa mtoto,
Nimepata ka evidence.
Kama wewe ndiye Mungu, acha hiyo maneno iishe.
Imagine na tulichukua simu yake.
Ati?
Tulichukua simu yake na naona ako na katubu.
Alienda akatafuta ingine. Si ndio akatafuta ingine? Acha nikwambie bado hatujamalizana na wewe.
mi sitakosa kufanya kazi juu yako, sitakosa kufanya kazi juu yako.
Bado hatujamalizana na wewe. Hakuna kazi unaenda. Hakuna kazi unaenda. Mpaka uniambie ukweli, hiyo deal mlikuwa mnachapa ni kwa chamgani kwanza?
Unaona unaniari,
Juu shule iko na walimu wengi.
nimekuambiaje? Au
Ni mgani huyo mlikuwa mnafanya deal na yeye?
walimu wote, ni namba gani unakuanga nayo?
Ni mgani? Wapi hiyo simu niangalie?
Ita
Lazima nikae nikijua ni mwalimu mgani huyo.
huyo anaitwa Mike huyo, hebu muite muulize kama mimba ni yake.
Mimba ni yake.
Wacha kuniekelea kitu hiko tafadhali, unasikia?
Mike ni nilipata kwa meza na pombe.
Hebu ita Mike umuulize.
Mike ni nilipata huku.
Mtoto nilikuja, mtoto nilimleta akuwe na starehe kidogo, atoke boarding.
Nilipata nani? Eh, hizo miaka zote nimeishi kujua mtoto kwa boarding.
Unapeleka mtoto boarding January to December, eh?
Nilikuwa nampeleka ndio afanye nini?
Unafikiri na wewe mwenyewe uendangi visiting, umfanyiangi shopping, hmm?
Nani anasemanga nisiende? Si ni wewe?
Nanunuanga mpaka pads.
Unajifanyanga ati venye wewe ni caring father.
Unasikia? Mimi namnunulia mpaka pads. Na wewe mwenyewe ni nini unambayanga?
So, oh, naona kwa wife ananunuliwa kila kitu.
Hakuna. Eh? Maisha yangu achana nayo tafadhali.
Hakuna maisha tunachana.
Na kama huyo mtoto
Nakwambia leo lazima nitafutane na huyo mwalimu, lazima kitaeleweka. Uniambie venye hiyo deal mnafanyanga aje.
nikuulize,
Umeishi kudanganya watu huku unaendanga Nakuru sijui plumbing.
mtoto ni wangu,
Si wako.
si ulikuja na yeye?
Eh,
Nani amemlea?
ulikuwa unamlea ndio umpe mimba, ndio umfanye bibi.
Fanyaje?
Sasa juu ako na mimba yako, utampeleka wapi?
Mtoto si ni wako? Si nilimtoa ushago nikamleta Nairobi?
Utampeleka wapi? Eh,
Fanyaje? Mrudishe huko, sawa? Mrudishe huko.
nimrudishe wewe.
We na wewe vitu zako,
Unaniambia aje? Nimrudishe huko akiwa na mimba ya nani?
hebu sikia, unaona?
Ataenda kusema hiyo mimba ni ya nani?
Na wewe vitu zako uchukue zote. Hii nyumba sitaki kukuona, sitaki kuona hata kiatu yako, hata socks, hata socks.
Nyamazisha hapa nikuwekelee makofi wewe. Kutoka nitatoka. Hata hatuko tukae na wewe tena, unanishika nini?
Eh? Unasikia?
Hatuko tukae na wewe tena.
Rudi kwenyu, rudi kwenyu, rudi kwenyu, sawa?
Enda uchukue Amelia umrudishe kwako. Mzae, tuona kwenye utapeleka hiyo mimba.
Amelia mpeleke kwa shosho yake, atakaa huko.
Nawaita, lazima wakae.
Unasikia?
Nikimpeleka huko ushago lazima kila mtu akae akijua. Lazima kila mtu akae akijua mimba ni yako. Mimba na una aibu, unalala hadi na mtoto.
Sasa
Hata fadhali ungechukua mtu na huko.
nikuulize aje? Ukipata mimba si yangu,
Hiyo
eh. Ukipata ni ya wenyewe, hmm?
nitanyamaza lakini siwezi, hata siwezi kunyamaza.
Eh. Ukipata ni ya wenyewe, eh?
Bado utaniambia mambo na drugs.
Sasa nikuulize,
Mlitumia Amelia ni kwa nini? Mlitumia Amelia kwa nini?
unataka aje na mimi? Mi kazi ya plumbing,
Ati nataka aje? Hakuna plumbing unaendanga.
na drugs inakujia wapi, eh?
Wewe ndiye drug peddler ule mkubwa, nani ajui? Mkiwa na huyo mwalimu.
Nikuulize aje we mama Karembo, nikuulize aje, nakuulize aje, unatakaje?
Lazima nijue ni mwalimu mgani huyo. Acha usiniite. Usiniite. Mimi nataka nijue kama hiyo mimba ni yako na nijue venye mlikuwa mnatumia huyo mtoto kwa nini.
Eh.
Mambo na drugs.
Siwe ndio mzazi, siwe ndio mama mzazi, hmm?
Mm.
Kwani mtoto wako hukumlea na discipline, Hmm?
Kasia wewe, hiyo ni swali ya kuniuliza.
Ukulea mtoto na discipline.
Sikumlea na discipline nini? Hatujamlea na wewe, hatujamlea na wewe.
Hebu sikia, hebu sikia. Nimekuambia tafadhali usiniguze.
Hatujamlea na wewe. Eh?
Tafadhali usiniguze.
Wewe, wewe utafanya nini?
Unasikia? Unasikia?
Utafanya nini?
Usiniguze tafadhali.
Utafanya?
Unasikia? Eh?
Utafanya?
Haukulea mtoto wako na discipline.
Usiniambie hivyo, umesikia? Usiniambie hivyo.
Acha nikwambie, usiniguze, usinishike hata kidogo.
Mimi usinigonge. Acha nikwambie, mimi usijaribu ati kusema tutanitandika mimi.
Unasikia? Hmm?
Tutatoana nje.
Mimi
Umesikia? Sikumlea na discipline. Ukimchukua, chukua mwiko nichukue kisu.
nikikuchukulia mwiko wewe. Eh? Nikikuchukulia mwiko, eh?
Chukua mwiko nichukue kisu.
Tutajua nani ataishi.
Kasia wewe. Huku kuna kisu.
Tutajua nani ataishi. Unasikia?
Tutaona.
Hebu jaribu, jaribu. Jaribu kuchukua kisu.
Ni venye sipati.
Jaribu. Mm.
Kwani huko hata mpikangi mnakulanga nini?
Si ulipata tu kula chipo hapa? Eh?
Chipo nilipata chipo mapombe.
Chipo na kuku.
Na una adabu kunza kazi kulea mtoto na discipline.
Eh? Huo mtoto unaona venye mimi namlea vizuri.
Naweza kutandika makofi.
Hmm? Hebu angalia mwili yako. Mimi mwenyewe
Usiniambie mambo na mwili. Ni wewe umenifikisha hapo. Ghasia hii. So ulikuwa unataka unalea Amelia ndio apate nini nguvu akuwe kwa wife yangu, si ndio?
hebu sikia. Hebu sikia. Hebu sikia. Hebu fanyaje? Fanyaje?
Niachilie.
Fanya tafadhali.
Niachilie ama nikuwekelea makofi sahi.
Acha kunivuruga. Nafaa kwenda kazi saa hii.
Hakuna kazi unaenda.
Nafaa kwenda kazi saa hii.
Hakuna kazi unaenda.
Eh?
Lazima uniambie huyu mwalimu ni mgani.
Hebu nitafutie viatu.
Sahi sahi, niambie huyu mwalimu ni mgani.
Nitafutie viatu.
Nataka kujua mwalimu ni mgani.
Nitafutie viatu. Mimi hakuna mwalimu nakuanga na deal na yeye.
Wapi hicho kisimu chako?
Hata.
Wewe niambie huyo mwalimu.